Mwanaume akigongewa, kupona ni kazi sana, ama hata niulize kupona kupo, labda nianzie hapo.
Ah, unajua kwanza mnatumia maneno makali sana, lakini it is what it is.
Yes. Of course.
Kwa kwenu naona ndio mnaita hivyo hivyo. Unajua ishu kubwa inaenda ile ina kwa mwanaume una account kama betrayal, kwa mwanaume una account kama usaliti.
Ndio.
Unaona bwana, na siku zote usaliti unauma. Yaani hata wewe mtu wa kawaida ambaye unamwamini akikusaliti unaumia.
Of course.
Yaani kawaida mshikaji, kaka, dada, mama, unaona vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo kutokea kwa mtu ambaye unampenda, ambaye ulimwamini, labda mkashare naye vitu vingi, ukaona mipango naye, una ndoto zake, akifanya vile, kile ndio ambacho kinauma. Unaona bwana? Kwa hiyo tukishaanza kudeal na betrayal na mara nyingi tuna translate kuja pale na pale, sasa ndio mambo mengi yanapoanza kutokea. Kwa sababu nikishaanza kuhusu umenisaliti nakuja sasa, kwa umenionaje mimi? Kwa mimi bwege, kwa unanichukuliaje?
Umenichukuliaje?
Au mimi sitoshi. Alafu sasa unaweza tukaanza kuihamisha kutoka usaliti, itakuja kuanza kujiona mimi au mimi sifai. Kwa sababu wanaume wengi tunaequate betrayal na au usaliti na namna mimi nilivyo.
Okay.
Maana waga tunaona kwamba mimi haiwezi kunitokea. Inaweza kumtokea kila mtu, lakini haiwezi kunitokea mimi.
Ndio.
Kwa hiyo ikishanitokea mimi, likikukuta unaweza kuwaza au mimi kuna sehemu sitoshi.
Likikukuta.
Unasema kwamba ni mtu labda na tabia zake na hulka yake na kile anachofanya sio lazima ikiwe kimetokana na wewe. Unaona bwana, kwa sababu kwa maneno yako kugongewa ni maamuzi. Unaona bwana, mtu kaamua mwenyewe kwa maamuzi yake, kwa conscience yake, kwa sababu anazozijua yeye, na inawezekana haihusiani hata kidogo na wewe.
Kaenda huko na wewe mwenyewe.
Unaona bwana, na mara nyingi waga tuna deflect kwa kusema wewe ndio ulisababisha, lakini bro, au wewe ndio ulienda ukafanya kile kitendo. Unaona, mimi nilisababishaje? Kwani nilikushika nikakupeleka? So hata uwajibikaji pia wa kwamba ile swala nilitaka mimi mwenyewe na mimi ndio nilisababisha pia kunakuwa hakuna.
Hapana. Okay.
Unaona bwana. Kwa hiyo inapokuja swala la kupona, kupona ni process.
Kuna kupona. Mimi najua umefanya Men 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 the podcast.
Kupona kupo. Yeah.
Nitakuuliza baadaye kama umeshakutana na kesi kama hizo, lakini kwa ujumla wake kuna mwanaume ambaye umekutana naye na ana ye mwenyewe yani anasema kabisa nimepona.
Yes, I have. Yes, wapo. Inachukua muda sana Siza. Unajua, ishi kwanza naomba tukubaliane kitu kimoja. Maumivu, sasa maumivu ya hisia hayana jinsia.
Ndio.
Yaani ambavyo mtoto wa kike anaweza akaumia kwenye hisia zake na mtoto wa kike na mtoto wa kiume naye anaweza akaumia vile vile. Unaona bwana? Kinachotukosti wanaume wengi tunajaribu sana kusuppress hisia zetu. Yaani nataka tuonekane kwamba sio kiivo, imetokea so what.
Niko sawa.
Unaona bwana? Na kwenye so what tunaanza kutafuta coping mechanism. Sasa nao kuna wengine tunaanza kwa ofisi mpaka saa 2 usiku kujifanya wafanyakazi bora. Kuna wengine tuna pull out kwamba sasa siongei, sifanyi chochote, mimi niko kimya tu na mawazo yangu na waza yangu. Kuna wengine wanaamua kuhamia baa na kupiga tu mitungi throughout kwa njia ya kucope. Kuna wengine kwa kuwa yeye alitendwa, sasa anaamua kwenda kutenda wengine wengi zaidi.
Ndo kisasi, analipiza kisasi.
Unaona bwana, yani kisasi, yani nanili Mwanafea alisemaje? Wewe ukigongewa na wewe tafuta mnyonge mgongee. Haipunguzi maumivu, ile inarudisha hadhi ya kiume kwenye bado nipo nipo sana. Unaona bwana? Haipunguzi maumivu, ile inarudisha hadhi ya kiume kwamba ndiye amenitokea, lakini mimi nimemfanyia yule.
Hadhi ya kiume.
Unaona bwana? Lakini process ya kupona ipo. Kwanza moja ni ku acknowledge kwamba umeumia.
Okay.
Na there's no shame in that game. Yani there's no shame saying kwamba bwana, ishi imenitokea, huyu mtu nilimpenda na imeniuma kweli kweli. Na ku acknowledge ile hisia. Unaona? Tatizo tu washikaji wengi watuambiani ukweli na tu embrace kwamba bwana da limemtokea Caesar, sasa anapitia mengi, acha tuongee naye.